الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم في سنته الشريفة الصحيحة الصريحة في حديث يرويه عنه صحابي جليل أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله عظني وأوجز. فقال عليه الصلاة والسلام: إذا قمت إلى صلاتك فصل صلاة مودع. الحديث. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, khairi zake na baraka zake mbalimbali ambazo aendelea kutumiminia, ikiwemo ni'matul islami wal iman. Falillahi alhamdu min qablu wa min ba'd. Biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, mazungumzo ya khutba yetu ya leo itahusiana na nasiha fupi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo biidhnillah itakuwa ni nafi'atan lana fi dunya wa fil akhirah, itakuwa ni kutufaa katika dunia na akhirah. Kama tunavyojua ndugu zangu, kukumbushana ni msingi ya dini yetu, na kwa kuwa mwanadamu ameumbwa, moja katika sifa zake ni mwingi wa kusahau, tukawekewa msingi huu muhimu katika dini yetu ya kuwa twafaa kukumbushana. Na hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara akizungumza na masahaba wake, akiwakumbusha, akiwatanabahisha kuhusiana na mambo muhimu yanayohusiana na maisha yao kwa namna moja au nyingine. Vivyo hivyo masahaba radhiyallahu tabaraka wa taala anhum mara kwa mara wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaka kusoma, kutaka kukumbushwa, kutaka kuelekezwa, anakuja sahaba anamwambia, ya Rasulullah idhni, ewe Mtume wa Allah, nipe kumbusho, nipatie mauidha. Mwingine anakuja anasema, ya Rasulullah allimni, ewe Mtume wa Allah nifunze. Mwingine anakuja anasema, ya Rasulullah qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Mwingine anasema, ya Rasulullah awsini wa ghayriha min alkalimat. Walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mara kwa mara wakitaka kukumbushwa, kuelekezwa, kupewa nasiha na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni sifa ya muumini. Katika mambo ambayo yanaonyesha ya kuwa Muislamu ana chembe chembe ya imani ni kuwa yeye hupenda kukumbushwa, na anapokumbushwa yeye hukumbuka na akafuata lile njema ambalo ameelekezwa kulifanya. Ndio maana Allah asema subhanahu wa ta'ala, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, ya kuwa siku zote kumbushaneni, kule kukumbushana itamfaa mu'min, itakuwa ni jambo la khairi kwa mu'min. Lakini ni hatari mtu kuwa na sifa ya kuwa yeye hataki kukumbushwa, ya kuwa yeye anahisi anajua kila kitu, ahisi ya kuwa yeye yuko juu ya kila mmoja. Hii ni katika sifa ambazo Muislamu hafai kusifika nayo, kwa sababu Allah asema jalla jalalu, wa idha qila lahu ittaqillah akhadhathu al-izzatu bil-ithm, ya kuwa kuna baadhi ya watu wanapoambiwa mche Allah, basi kichwa yake inafura, kiburi yake inapanda, Amehimizwa afikishe, akumbushe, afikishe kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lako ni kufikisha. Kwa hivyo usiogope yale ambayo yatakufika baada ya wewe kufikisha, kwa sababu katika jukumu la daia na sote ni duat, ni kuwa watawasau bisabr, wanakuwa wavumilivu katika kufikisha kwao ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi yetu ya leo, ndugu zangu, au wasia wetu ya leo, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam atukumbusha yahusiana na hadithi inayopokewa na sahabiyu jalil Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Ni hadithi ambayo katika Musnad Imam Ahmad na Sunan Ibn Majah na hadithi na vitabu vingine vya hadithi. Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu asema ya kuwa siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa na masahaba wake, ghafla akaingia mtu, akaingia bwana mmoja, na bila shaka huyu bwana ni sahaba, ingawa hatujui jina lake ni nani, lakini maadamu ali-interact na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwamini yeye ni sahaba. Asema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja kwa Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah allimni wa aujiz, wa fi riwaya irni wa aujiz. Akaja akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume wa Allah, na kuomba unifunze jambo kwa mukhtasar kabisa, teach me something and be brief, kwa ufupi sana, ili niweze kuelewa na niweze kuifanyia kazi. Kwa sababu masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanasoma ili waweke kwenye vitendo, walikuwa wanauliza ili kuweza kujua na kufaidika hapa duniani na zaidi watakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema, ewe Mtume wa Allah, nifunze jambo kwa ufupi sana, irni, nipatie mauidha, nipatie wasia, nifunze jambo la khairi, ewe Mtume wa Allah. Na mara nyingi masahaba walikuwa wana seize that opportunities. Mgeni anapokuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wanakaa makini, kwa sababu wanajua atakayoyasema Mtume alaihi salatu wassalam hayatakuwa ya yule muulizaji peke yake, itakuwa ni ya kila mmoja ambaye amehudhuria kile kikao. Ndio maana masahaba kama vile Abi Ayyub al-Ansari walikuwa makini kusikiliza wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyohitajika mimi na wewe kuwa makini na kuweza kufaidika na wasia wake alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala alimpatia uwezo mkubwa wa kusema maneno machache, lakini ambayo yanabeba maana nzito, ambayo yanabeba faida nyingi chungu nzima ndani yake. Utiya jawami'ul kalim alayhi salatu wassalam, Allah alimpatia tawfiq ya kuweza kuzungumza machache, lakini yale machache yanakuwa na nuru ala nuru ndani yake. Wasia wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutaja la husiana na ibada tukufu ambayo ndio nguzo ya pili ya Uislamu na ambayo itakuwa ndio jambo la kwanza Muislamu atahesabiwa na kuulizwa yaum al-qiyama, jambo ambalo la kuhitajia Muislamu kulipatia umakinifu wa hali ya juu, Muislamu kulipatia umuhimu wa hali ya juu kuliko ibada zingine zote ambazo tunazifanya kila leo. La husiana na ibada ya swala, ibada ambayo tumekuja kuitekeleza wakati huu wa salatu aljumaa wa salatu dhuhur. Wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam nini? Idha qumta fi salatik fasalli salata muwaddi'in. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia sahaba huyu, utakaposimama mbele ya Allah wataka kuswali swala, basi swala ya mwenye kuaga, swala ya mtu ambaye ameaga shughuli zote za kule nje za kidunia, amesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kaannahu yara, anazungumza na Allah kana kwamba anamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Swali swala salata muwaddi'in, swala ya mtu ambaye hatapata nafasi nyingine ya kuswali tena, swala ya mtu.
Swala yake ya mwisho. You can imagine, la qaddar Allah, Mwenyezi Mungu asijalie mmoja wetu amejipata katika hali ambayo anaambiwa sasa wakati wako wa kuondoka dunia inayoyoma. In the next few minutes we are sending you to akhirah. So have your last wish. Kisha mtu aseme mimi naomba nipewe nafasi ya kuswali rakaa mbili. Anajua baada ya rakaa hizi mbili yeye safari yake ya akhira inaanza moja kwa moja. Je, wadhania ni swala aina gani ataswali huyu bwana? Itakuwa na khushuu kiasi gani? Itakuwa na unyenyekevu kiasi gani? Concentration ya hali ya juu bila shaka. Wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa kila tunaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tujibidishe ya kuwa swala hiyo ambayo tunaswali iwe ni kana kwamba tunaswali swala ya mwisho. Ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kuwa katika hali kama hiyo? Kwa sababu moja katika mambo muhimu ya swala, mbali na maandalizi, mbali ya masharti, mbali na arkan, nguzo za swala, moja katika mambo muhimu ndani ya swala zetu ni Muislamu kuwa na khushuu, Muislamu kuwa na concentration, Muislamu kuhisi ya kuwa anaposema Allahu Akbar, mengine yote ya kidunia yako nyuma yake, matatizo yake yote amesahau, anahisi raha ambayo hajawahi kuhisi, anahisi anazungumza na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Muislamu anapofikia katika hali hiyo, basi amefaulu. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu waumini ambao wanajibidisha kuwa na concentration, kuwa na khushu' ndani ya swala zao. Lakini ndugu zangu, si jambo rahisi, ni jambo ambalo kwamba linahitajia juhudi ya hali ya juu, hasa tukikumbuka hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema ya kuwa jambo la miongoni mwa mambo ya kwanza kupotea katika huu umma, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kukosekana khushu' ndani ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na wasiwasi ya kuwa umma wake utasimamisha swala. Mtume alisema ya kuwa jambo la mwisho kukosekana, au Hudhaifa bin Yaman sahabi, na bila shaka amesoma kwa Mtume, Mtume akisema ya kuwa jambo la mwisho kukosekana katika umma huu ni swala, kumaanisha alhamdulillah, Waislamu wataendelea kusimamisha swala kwa muda mrefu. Lakini ni swala aina gani? Ni swala ambayo ina sifa zipi? Ni swala ambayo ina khushuu kiwango gani? Ndio maana wasia wa mwanzo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, jibidishe kuwa na khushuu ndani ya swala yako. Na ndugu zangu, hatuwezi kuwa na khushuu ndani ya swala ikiwa sisi tunajikokota kuja msikitini, ikiwa sisi tuwajisukuma kuja msikitini. Baadhi yetu tunakuwa ni wa mwisho kuingia msikitini na kwanza kutoka. Kisa na maana tuna shughuli nyingi ambazo tunafaa kufanya. Unasahau ya kuwa shughuli hizo haziwezi zikafanikika ikiwa swala yako itakuwa ni mbovu. Swala ni sababu ya sisi kupata mafanikio fi dunia wa fil akhirah. Utakuta leo watu wanakosa swala zao kwa sababu ya riziki. Anasahau ya kuwa riziki yake itasahalika ikiwa yeye swala yake itaboreka. Wa'mur ahlaka bis-salah wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa. Kwa hivyo hii swala, ili tuweze kupata khushu ndani yake, lazima khushu ya swala ianze kabla ya swala. Wewe unaingoja swala kwa hamu na ghamu, imewadia wakati wa swala, unatawadha, wudhu yako iko na khushu, unakuja msikitini mapema, waingia hali ya kuwa wewe unapata kablia yako, unapata dua, unapata utulivu, unapata takbiratul ihram, unapata safu al-awwal if possible. Unapoingia katika swala, unaingia hali ya kuwa umetulia, umetulia tuli tuli. Kuna wengine wetu hapo wanakumbuka wakiwa wanafunzi, walikuwa ni wanafunzi ambao werevu, wakifanya vizuri sana, lakini discipline iliwaleta down. Labda your final examination wewe haukujiandaa, ulikuja kwenye chumba cha mtihani ukikimbia, ukihema, tayari dakika 5 10 zimeshapita, wenzako washamakinika. Wewe unapoingia wahema, ukishtukia muda umeyoyoma. Lakini lau ungejiandaa, uko na tools zako, uko Kuna yale yote yanayohitajika, uko pale before time, umetulia, umeingia, umesikiza instructions zote ambazo kwamba zimepeanwa kabla ya mtihani kuanza, bila shaka utafanya vizuri zaidi kuliko huyo ambaye anakuja kufanya mtihani hali ya kuwa anakimbizwa na wakati. Vivyo hivyo ibada zetu zinahitajia maandalizi ili sisi tuweze kuwa na umakinifu ndani yake. Kwa hivyo ndugu zangu, tuboreshe uhusiano wetu na swala zetu ili tuweze kupata khushu ndani ya swala zetu na tuweze kuifanyia kazi wasia huu wa kwanza wa mtume wetu, idha qumta fi salatik fasalli salata muwaddi'in, ukisimama kwenye swala basi swali hali ya kuwa unaswali swala yako ya mwisho. Biidhnillah, Allah akatupatia tawfiq ya kusimamisha salatu Jumua leo, have this in mind, wasia wa mtume wako ya kuwa wacha niswali rakaa zangu mbili za Jumua au hata baadia, hali kana kwamba naswali swala yangu ya mwisho naondoka duniani. Na hii ni kuonyesha ya kuwa Muislamu anafaa kuwa kwenye maandalizi ya kuondoka katika hii dunia kila wakati, wakati wowote, kwa sababu maut haina wakati maalum, na hakuna yeyote katika sisi ambaye amepata bahati ya kuambiwa kuwa you have two more days to live. Hamna katika sisi. Kwa hivyo Muislamu anaposwali swala yoyote ile, hana garantii ya kuwa baada ya swala hii ataishi, he will live long to see another prayer. Hakuna hiyo garantii. Kwa hivyo tujibidishe swala zetu ziwe ni swala ambazo zina maana, swala ambazo zina khushu, swala ambazo zina manufaa kwetu sisi biidhnillahi taala. Wasia wa pili wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alimwambia huyu mtu, na kuambiwa kwake ni kuambiwa sisi. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wala takallam bikalamin ta'tadhiru minhu ghada au ta'tadhiru anhu ghada, usizungumze maneno, usiseme maneno ambayo utahitajia kujieleza baadaye, utahitajia kuexplain baadaye. Ta'tadhiru minhu ghada, utahitajia wewe kuomba msamaha, ima kumwomba msamaha Allah au kuwaomba msamaha wanadamu. Na hii inahusiana na ndimi zetu, ulimi zetu, tukikumbuka ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha sana na hatari ya hiki kiungo ambacho tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukaitumia katika khairi na mara nyingi inawapelekea watu katika shari. Wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazia, fikiria kabla ya kuzungumza, kabla ya wewe haujatoa maneno, lazima ujiulize, je, maneno haya ni ya kujenga au ni ya kubomoa? Ni ya kumridhisha Allah au ni ya kumghadhabisha Allah? Kwa sababu ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kila tunayoyazungumza na kuyatamka ni kana kwamba tunawadiktetia malakul maut au malaika ambao wanaandika amali, tunawadiktetia hao malaika ambao wamepatiwa majukumu ya kurekodi amali zetu. Kwa hivyo Muislamu lazima akuwe makini, na unaambiwa never complain, never explain, just do the right thing. Anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala takallam bikalamin ta'tadhiru minhu ghada. Ni watu wangapi ambao hutoa mazungumzo, hutoa maneno, kisha baadaye wakasema I meant this, I didn't mean that, I was misquoted, nilieleweka vibaya. Lakini lau tukifuata wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku zote Muislamu ataelewa uhatari wa ulimi wake na atachunga mazungumzo yake. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuwekea wazi ya kuwa moja katika mambo ambayo itawapeleka watu wengi jahannam ni ulimi. Na leo sio tu ulimi, bali na yale ambayo tunayaandika, kwa sababu Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mtume aliulizwa, ayu lislami afdal, ni Uislamu gani ambao ni bora zaidi? Mtume akasema Uislamu bora au Muislamu bora ni yule ambaye watu wamesalimika, watu hawana wasiwasi naye, ya kuwa yeye hawezi akamdhuru yoyote kupitia ulimi wake au kupitia mikono yake. Leo ndugu zangu, tuna hii balaa ya social media. Sio balaa bali Kuharibia watu heshima zao, wako bizi kuwasingizia watu, wako bizi kuwachochea watu na kuharibia watu biashara zao. Kwa nini? Kwa sababu nani atamjua? Hakuna anayejua jina ambalo kwamba analo labda ni jina la kiume na yeye ni wa jinsia ya kike au vice versa. Kwa hivyo anasema atakayo, anaandika atakayo, anashare na kuforward atakayo, akijua ya kuwa hakuna atakayemuuliza, hakuna atakayemjua. Lakini Muislamu anajua kuwa yeye ana mipaka, anajua ya kuwa yeye ni abdun lillahi tabaraka wa taala, anajua alam ya'lam bi anna Allaha yara, anajua ya kuwa Allah anamuona, Allah anajua hali yake, Allah anajua anayoyasema, anayoyaandika. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatutahadharisha na kusema, kafa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami' au kafa bilmar'i kadhiban, riwaya nyingine ya kuwa inatosheleza mtu kuwa ni mwongo, ya kuwa kila kinachomfikia yeye ndiye anasambaza, kila anachokisikia yeye ndiye anaeleza. Hii si sifa ya Muislamu, bali Muislamu ako na kaida, ako na msingi thabiti katika dini yake. Fatathabbatu fatabayanu, hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala tuelekeza. Wiki chache zilizopita tulikuwa na maandamano nchini na tuliona namna ambavyo watu wana misuse neema hii waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wakati watu waliambiana occupy JKIA, lakini kabla hata maandamano kuanza ilikuwa tayari tumeonyeshwa JKIA imesheheni watu, watu wamezingira mandege, wanajeshi tayari wanafitua marisasi, hali ya kuwa hata maandamano hayajaanza. Ilikuwa kuna watu ambao ni professionals kucheza na mapicha na kusambaziana. Kuna wakati tuliambiwa occupy State House, lakini kabla ya hata vikundi kuwasili tayari ilikuwa imeonyeshwa ya kuwa vijana wamesha occupy State House, na bali kuna sura za rais zilikuwa zinaelezwa eti president ameresign kwa sababu ya maandamano, na Muislamu anapata hiyo picha na hata bila kuwazia ameforward kwa group. Ukimuuliza, brother, hii information umetoa wapi? As received from another group, this and that. Yaumul Qiyama Allah subhanahu wa ta'ala hatakuuliza nani alikuwa president wa nchi yako, lakini Allah atakuuliza hiyo information uliyotuma, hayo maneno uliyosema, nani aliyekwambia? Kwa nini ulisema na hali ya kuwa haukukuwa na uhakika wa kutosha? Kwa hivyo Muislamu siku zote, wakati wowote, katika hali yoyote ile, yeye anaelewa values zake, anaelewa kuwa yeye ni Muislamu, anaelewa ana mipaka. Sio hayo tu, bali anaelewa Uislamu ni mfumo wa maisha ambayo ni salih likulli zamani wa makani. Katika hali yoyote ambayo Muislamu atajikuta ndani, atakuta kuna hadithi za Mtume, aya za Qur'an ambazo zinampatia mwelekeo ni vipi anafaa kujiendeleza katika hali kama hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha na kutuambia ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala is watching. Everything is recorded in details. Kwa hivyo kabla ya wewe kuzungumza, kabla ya wewe kuandika, kabla ya wewe kushare na kuforward, kumbuka ya kuwa anta mas'ulun amama Allah tabaraka wa taala, utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa information hiyo ambayo unashare in one way or the other. Jambo la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu sahaba mtukufu ya kuwa waqta'i ya'sa mimma fi aidi nnas, akaambiwa wewe usiwe na tamaa na yale ambayo yapo katika mikono ya watu, yani kuwa na qanaa katika maisha yako, tosheka na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku, tosheka na yale mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Ni kwa nini leo watu wanaiba? Kwa nini leo watu wanajiinvolve katika corruption cases? Kwa nini leo watu wanafanya kila aina ya mambo? Ni kwa sababu ya riziki, kwa sababu ya matumbo. Na wengi katika hawa hawaibi eti wana njaa, la, wanaiba na kujihusisha na njia ambazo si za kisheria za kupata riziki, kwa sababu wanataka kujilimbikizia zaidi, wanataka kuwa kama fulani, wanataka kuwa kama classmate wake ambaye sasa amehama sehemu hii ameenda sehemu nyingine, lazima mimi pia nifike kule. Mwenzangu anaendesha Sallallahu alaihi wasallam anakuambia alqanaa, tosheka na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakupa. Na hii haimaanishi ya kuwa haujitumi, hauhaswa kutafuta, la, tafuta, siru fil ard wa kulu mimma razaqakum Allah, tafuteni yale ambayo Allah anawarzuku, lakini kwa njia za halali, bila kuwa na tamaa, bila kuwa na hamasa, bila kuwadhuru watu kwa njia moja au nyingine. Leo kwa masikitiko makubwa, undugu wetu umepotea, ima undugu wa kuzaliwa au undugu wa Kiislamu. Ni kwa nini? Kwa sababu mashindano yetu yako kwenye mambo ya kidunia. We are competing for materialistic things, hali ya kuwa tuambiwa tushindane katika mambo ya khairi, tushindane katika mambo ya thawabu. Saa hizi kuna donation inaendelea, kuna contribution, msikiti fulani yajengwa sehemu fulani, wanahitajia usaidizi wetu. Huko ndiko sehemu ya kushindana, na wala kushindana sio nani atakuwa na mashamba makubwa zaidi, nani atamiliki ardhi hii au nyumba ile. Hayo ni riziki ambayo, hiyo ni riziki ambayo tayari Allah ashagawanya, na Mtume wetu atuambia ya kuwa kata tamaa kwa yale ambayo yako katika mikono ya watu. Kwa hivyo ndugu zangu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza njia ambazo sisi tutatumia kuwa na raha, kuwa na utulivu maishani. Muislamu anapoamini ya kuwa inna Allaha huwa razzaq, Allah ndio mwenye kuruzuku, na akajituma awezavyo na akatosheka na yale aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa na raha ambayo wallahi wengi waliomiliki zaidi yake labda hawana. Kwa nini? Kwa sababu amejikubali, amekubali mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hana tamaa ya kutaka kupata mengi na mengi kama wenzake. Mtume asema iyyakum wat-tama, Mtume asema jiepusheni na tamaa isiyokuwa na maana, kwa sababu ni ufakiri wa hali ya juu. Ni wangapi ambao wako nayo Allah anawapa, Allah anawajalia, lakini bado hawana utulivu, kwa sababu anasema I have not yet achieved my goals, I have not yet achieved my aim in life, kwa sababu labda anataka kuown private jet, anataka kuown state house, anataka kuown Nairobi. Ni kwa nini wewe hauna raha na kudai ya kuwa bado hujafika unakotaka kwenda, hali ya kuwa Allah amekujalia kiwango ambacho unaweza ukala wewe na familia yako na ukawa na utulivu? Hizi ni wasia tatu ambazo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sisi kuweza kushikamana nayo, na kama tunavyoona inahitaji tu mambo mawili, ya kuwa wewe kama Muislamu jibidishe kutimiza haki za Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kusimamisha swala na.